Mtazamaji popote pale ulipo ambapo unatutazama, huu ndio wakati wetu na hapa ndipo mahali petu tunakutana kila wakati kuyajadili mambo kadha wa kadha yahusuyo Injili. Na hii leo tuko katika tasnia ya uimbaji wa muziki wa Injili na yupo mtu ambaye niko naye na nitakwenda kukutambulisha kwako. Kwa hivyo nikukaribishe sana, karibu kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho, na moja kwa moja hivi sasa twende ukamfahamu yule ambaye tuko naye katika kipindi chetu hii leo.
Hata mimi ninasema umwema, umwema Jehova, umwema. Hata mimi ninasema umwema, umwema Jehova, umwema.
Wow. Anaitwa au nisikutambulishe yani.
Atosha Kissava.
Asante mtazamaji, anaitwa Atosha Kissava, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania, akifanya vizuri sana katika watu ambao kiukweli sina cha kusema sana, ila shukran za pekee ziwaendee Rustic ambao mabingwa hawa wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi. Hapa ndipo ambapo hii leo kipindi chetu kinakujia. Ni mandhari, mazingira ya kupendeza, ni wataalam sana, unakaribishwa kuwaona ili kupata ushauri na kupata pia vifaa vizuri vya ujenzi vya kimataifa. Sasa tupige story na Atosha kidogo, mtazamaji akwambie yale mengi ambayo hii leo tunataka uyapate kutoka kwake. Atosha Kissava, wewe mwenyewe katika ubora wako, Mungu akubariki sana bana.
Ndio kabisa. Asante, nashukuru Mungu.
Sasa kwa kweli Atosha, kwanza nashukuru leo uko hapa. Nafikiri nitakuwa barozi wa wadau na washabiki wa muziki wa Injili katika kutaka kujua mambo mengi yanayoendelea kuhusu wewe Atosha.
Sawa sawa.
Tuanzie na uimbaji wako wa muziki wa Injili. Ni jambo ambalo hatuhitaji kulizungumzia sana kwamba kuna kazi yako ambayo umeifanya imepita na umeifanya vizuri ikakuweka kwenye ramani.
Ndio.
Sasa kikubwa sasa hivi kila mtu anataka kujua Atosha sasa hivi yuko wapi, anafanya nini na vipi, mbona kimya eh? Kulikoni? Hem, tuambie sasa leo, kwanza uko wapi na unafanya nini?
Kwanza nipo na ninaendelea tu kujipanga kuweza kuachia kazi nyingine. Mwaka huu hivi nipo katika maandalizi ambayo yapo katika hatua za mwisho, na mpenzi mtazamaji na anayefuatilia na anayebarikiwa na huduma yangu, mwaka huu ataweza kujipatia kazi mpya kutoka kwangu.
Wow, mwaka huu mtazamaji utaweza kujipatia naongea isije kaa nini? Kweli kabisa ni mwaka huu.
Ni kweli kabisa, kwa sababu kazi it is almost done. Yaani ni kama vile tunasema ni kama tayari imekwisha kukamilika. Kwa hiyo tunasubiri tu kwa wakati ambao tulikuwa tumepanga tuweze kuachilia kwa mfumo wa video.
Acha. Mimi ni mmoja kati ya watu wanaosubiri kwa hamu sana kazi kutoka kwake Atosha Kissava kwa sababu moja. Kuna ile kazi ambayo imepita ile imefanya vizuri sana, na yeye pia hata katika audio ameimba, ameonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa upande wake yeye director naye akafanya mambo mazuri makubwa sana. Sasa kinachonifanya nisubiri sana kazi inayofuata, mtazamaji, mimi binafsi nataka nione, je, Atosha amefanya haki, amedhihirisha kwamba uwezo wa kuimba nao kwa kuonyesha uwezo mkubwa sana katika kuimba, uwezo wa maajabu ambao nimeuona kwenye kazi yake ya kwanza. Na wakati huo pia namsubiri kwa sababu hivi si umefanya na director ambaye amefanya ule wimbo wa kila mtu anasema Mungu.
Ndio, nimefanya na kampuni ile ile YTM Imagine, ambao kwa kweli tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri, na mimi napenda kufanya kazi na watu ambao pia tunakuwa tunashauriana. Unajua yeye anakuwa ananiambia unaonaje tukifanya hivi, na mimi yani ile katika kufanya kazi kwa kushauriana, kusaidiana, kitu ambacho mimi sikuwa nimekiona, director anaweza akakiona. Kwa hiyo tumefanya nao kazi vizuri, ndio maana tumeendelea nao. Kitu kimoja ambacho ninakiamini katika maisha yangu na pia katika huduma ni kwamba Mungu anatoa mafunuo. Kwa wakati ule alinipa mafunuo yale na ikagusa watu, ikahudumia watu. Kwa hiyo ninaamini pia kwa ufunuo huu ambao Mungu amenipa sasa unakwenda kugusa watu, na nimeshaona watu wameanza kupokea, na Mungu kwa hilo, kwa sababu ninaamini ninatoka utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo utukufu wa nyuma na huu wa sasa, kwa sasa ni mkubwa kuliko wa nyuma. Na utukufu wote namrudishia Mungu ambaye ananipa uwezo, ananipa haya mafunuo ya kuweza kuwahudumia watu kupitia nyimbo zangu.
Haya, asante sana Atosha. Tunaamini kwa kweli kwamba Mungu hawezi akaacha utukufu ubaki pale pale, kwa sababu tunaamini utukufu kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Hicho ndo ambacho tunaamini, na naamini kazi ya ATOSHA KISSAVA ya safari hii itakuwa nzuri, kwa sababu Mungu aliyemwezesha kufanya kazi ya kwanza ndiye huyo ambaye amempa kuifanya kazi nyingine. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa kututoa hatua moja kuelekea hatua nyingine. Na katika kazi hii sasa ambayo mwaka huu tunatarajia kuipata, ni vitu gani ambavyo umezingatia sana sasa kwa kuangalia ule mguso wa ndani kutoka kwa Roho Mtakatifu, lakini pia hata kuja kwenye masuala ya ubora wa kazi? Sasa tunazungumzia masuala ya huu ubora wa kazi wa sasa hivi, vitu gani labda umevizingatia, umejitahidi kuhakikisha kwamba kazi hii utukufu wake unakuwa mkubwa zaidi?
Kwanza kabisa ni kujipanga, kujiandaa pia. Unajua si tu labda maombi na nini. Unajua ili kazi iwe nzuri inabidi ujiandae kwa vitu vingi. Kwa mtu ambaye anahubiri habari za Mungu, habari za Kristo, kwanza kabisa ni kukaa vizuri na Mungu ili sasa yale mafunuo ambayo anataka kuyaachilia kwako, yani upate sawasawa na vile yeye anavyotaka. Lakini pia tukija upande mwingine kuna mambo ya kujiandaa kifedha. Jipange vizuri uweze kufanya kazi nzuri kuanzia audio, video. Inahitaji pia pesa, ujaribu ili tuweze kufanya kazi nzuri. Tumesema tunatoka utukufu kwenda utukufu. Na Mungu pia naye anapenda vitu vizuri, anapenda kazi nzuri. Hicho ndicho anachokiamini. Kwa hiyo kazi yangu mimi huwa ninajitahidi sana kwa nguvu, kwa mali, kwa hali iweze kuwa nzuri kuanzia audio mpaka video. Na hicho kitu ndicho ambacho kimefanya nikakaa kwa muda mrefu niweze kujiandaa vizuri katika hayo maeneo yote ili sasa nitoe kazi nzuri.
Asante. Director ambaye umefanya naye kazi Bwana Yona. Sasa ni kitu gani ambacho umependa sana kutoka kwake hata akapata nafasi tena ya kufanya na wewe kazi ambayo kwa sasa hivi tunaisubiri?
Ni director ambaye kwanza nimeshafanya naye kazi zilizopita. Kwa hiyo ninamfahamu. Pia kama nilivyosema, tunafanya kazi kwa kushauriana, kusaidiana. Unajua ukifanya kazi na producer ambaye anaweza akakushauri. Kuna wengine anafanya tu mradi apate pesa na nini, lakini ambaye anaweza kukushauri kwamba wewe unataka hichi, lakini naona kama ikiwa hivi inaweza kukaa vizuri. Yaani mnafanya kwa kushauriana, kwa kujadiliana. Napenda, ndio maana nimeweza sana kufanya naye kazi.
Sasa watu tunasubiri sasa, kwa sababu ikiwemo mimi nasubiri hiyo kazi. Lakini Atosha huyu ni mwimbaji ambaye kwa sasa tunamtazama sana. Kuna mahali ametoka hadi kufika hapo ambapo sasa hivi tunamuona na tunatamani kupata kazi yake nyingine. Kuna watu wakiona mahali ulipofikia wanafikiri umefika tu, yani ghafla, yani hey, umejikuta uko pale kwamba ndo Atosha wewe, sasa tunaisubiri kazi yako. Hebu tupe experience kidogo. Kuna watu wanatutazama ni waimbaji wa nyimbo za Injili, wanazo ndoto za kuja kuwa waimbaji wakubwa. Wanapenda kujua wale watu waliotangulia wamepitia wapi, wana kipi cha kuwaambia, ili na wao wajue kwamba ili kufika eneo fulani kuna mahali fulani unatakiwa kupitia.
Kweli safari ya muziki, si muziki tu, niseme sanaa kwa ujumla au huduma, inawezekana ikawa ni mchungaji au mwimbaji au vitu vingine. Kweli huwa vinakuwa na safari na process mbalimbali, na mara nyingi watu huwa wanaanza kwa ugumu, lakini kutokukata tamaa kwako, kujitia moyo, kuendelea kuomba Mungu akusaidie na kufanyia njia pale ambapo Unajua kuna wakati unaweza ukapita ukakuta kabisa yani mimi yani hapa mi basi, kama ndo mambo yenyewe haya mi basi.
Ukaona hapa kama hutoki hivi.
Lakini kama kweli una kitu cha Mungu ndani yako, basi usikate tamaa. Endelea kumng'ang'ania Mungu katika hicho kitu ambacho amekiweka ndani yako. Mungu huwa anafanya watu, anaweza hata kuinua watu ambao hukuwategemea, wakakusaidia, wakakutia moyo na kukufanya usonge mbele katika hicho kitu. Cha msingi usikate tamaa. Pia endelea kumng'ang'ania Mungu. Na kitu kingine, jifunze kwa watu waliofanikiwa katika eneo ambalo unataka kufanikiwa. Mimi naamini wako watu, kama unataka kuwa mwimbaji, wako watu ambao Mungu ameshawafikisha mahali. Usisite, usiogope kuwatafuta. Unaweza ukampigia simu apokei na nini, usikate tamaa kama kweli una kitu cha Mungu. Mimi mwenyewe nakumbuka nilipokuwa naanza kuimba, kuna watu nilikuwa nawatafuta, nawapigia simu, anaweza asipokee, unamtumia message.
Hawapokeaji. Hawapokei. Sasa hiyo
Unajua kuna ile passion, mtu anaweza kuangalia hivi huyu mtu kweli anataka tu kunisumbua au kweli anataka kujifunza kitu kutoka kwangu. Kwa hiyo usikate tamaa. Mtu ukimpigia asipopokea, mtumie message. Siku unaweza ukaona kuna tamasha mahali, nenda, utakutana na huyo mtu hapo, mwambie naomba niongee na wewe, kuna kitu nataka unisaidie, naomba unisaidie. Yaani vitu kama hivyo, ukiweka juhudi. Unajua hata kuna msemo unasema penye nia pana njia.
pana njia.
Yaani ukiweka juhudi, ukaomba Mungu, ukatafuta watu waliofanikiwa katika eneo hilo, mimi naamini lazima utatoboza. Yaani sijui wewe.
Haya, lazima tu utatoboza maneno ya Atosha Kissava.
Yeah.
Kwa hiyo usikate tamaa kwa kile ambacho unakifanya. Na kuna hapo hapo tu nimalizie kwenye hili eneo. Kuna hii ya sasa hivi, kuna muamko, sijui niseme muamko, sijui ni uamsho huu. Waimbaji sasa hivi tunafanya jitihada sana ili tuweze kuona kwamba tunafanya muziki wetu wa injili kimataifa. Sasa nafikiri kila mtu anapenda huduma yake ivuke mipaka. Lakini wewe kwa upande wako una ushauri gani? Kwa sababu ili ile namna muziki wetu utoke na ufike huko tunakotaka, njia ambazo tunaweza tukazitumia, kwa sababu kuna njia mbalimbali ambazo sasa hivi naziona. Mimi ni mdau wa muziki wa injili, mtazamaji, nisikudanganye, nafuatilia sana. Kuna namna moja ambayo ni kubwa sana sasa hivi ambayo inatumika waimbaji kuona kwamba ni njia pekee inayoweza kuwasababisha kuufikisha muziki wao au kuifikisha huduma yao katika ngazi za kimataifa, na hii si nyingine bali ni ile ya kufanya muziki unaofanana na ule wanaoamini kwamba ni wa kimataifa, au hata kwa mfano swala la video, labda namna ya uimbaji kufanya vile vile inavyofanana na kuendana na wenzetu hao ambao tunasema ni wa kimataifa, ambao tunataka tufike ile level. Atosha, wewe unasemaje? Ili tufanye mziki wa kimataifa inabidi tufanye kama wanavyofanya wao ama tufanyeje? Labda
Okay, nashukuru kwa swali zuri. Kwa jinsi nionavyo mimi sasa, mimi nasema mimi kama mimi.
ndio
Unajua muziki wa injili sio burudani. Muziki wa injili ni kama huduma. Yaani hii ni huduma. Kwa hiyo cha msingi ni kuangalia kitu ambacho unakifanya kikiwa na nguvu ya Mungu. You won't struggle. Hautotumia nguvu kubwa sana yani katika kuhangaika kufanya hiki na hiki. Nyimbo ikisha kuwa na nguvu ya Mungu, basi umemaliza. Lakini tunasisitiza kwa swala la ubora wa kazi. Yes, kuna nguvu za Mungu, lakini pia fanya basi audio nzuri, fanya video nzuri. Na sio kwamba video nzuri ni lazima iwe video ambayo labda kama video labda za secular nini. Mimi ninavyoamini video nzuri ni video ambayo ina quality.
za sekula ni maana yake zile kama za Bongo Flava.
Yeah, inawezekana ikawa hivyo. Mimi siwezi kuongelea huko, lakini najiongelea mimi kwamba uimbaji wa nyimbo za injili si tu kama kiburudisho au burudani. Yaani pale kumbuka kwamba unahudumia watu ambao wana matatizo. Mtu asikilize nyimbo yako, ikiwezekana baada ya kumaliza aone ule mzigo aliokuwa nao moyoni ameutua, amekutana na Mungu. Kuna watu wanasikiliza nyimbo, kuna nyimbo tunasikilizaga, mimi nakumbuka hatuzijui hata zinaimbwaje, lakini tu ile nyimbo inapokuwa inaimbwa hujui hata inatamkwa nini, unakuta Tu unafanana na labda na nyimbo zingine ndo itakuwa ni kimataifa. No, ndivyo ninavyoamini. Na pia iko gharama. Kufanya muziki wa injili si tu kwamba tu kuna vitu ambavyo inabidi ugharimike kama kuomba, kukaa vizuri na Mungu, kuhakikisha kwamba unakuwa connected na Mungu sana ili aweze kuonyesha kitu gani uimbe kwa wakati gani. Hayo ndo sasa tunasema mafunuo. Ukishakaa vizuri na Mungu, nyimbo yako automatically itakuwa ina nguvu na itagusa maisha ya watu. Kuna watu unakuta unaimba, mimi mwenyewe nimewahi kunitokea mara nyingi, unakuta unaimba watu wanalia, watu wanaomba. Yaani hilo kwangu mimi ndilo huwa ninalifurahia zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Watu sasa hivi wanasubiri kazi yako, wanasubiri sana. Umesema mwaka huu itakuja. Sasa hivi uko kwenye hatua gani?
Sasa hivi nipo kwenye hatua ya kukamilisha video.
Na inanipa raha kwa sasa hivi ukisema kwamba unakamilisha video, mtu anakuwa anajua kweli kwamba inakuja manake.
Ndio. Yeah.
Asante. Sasa Atosha, wewe ni mwimbaji na uko katika nafasi hiyo. Wapo waimbaji ambao wanatamani kuwa karibu na wewe, kufanya kazi na wewe. Umegusia pale mwanzo kwamba imetokea, kuna huwa inatokea na imekuwa kawaida sana. Mwimbaji ukishafika sehemu fulani hiyo, mtu anaweza akakupigia simu wewe asifanikiwe kukupata. Na waimbaji bana wa chini huko bado wanahitaji msaada mkubwa sana kwa waimbaji nyie ambao mmefika sasa mahali fulani hivi ambapo mnaweza mkawasaidia, ama kwa kufanya nao kazi,
Yeah.
ama kwa kuwapa hata neno tu hilo. Unajua neno la mtu aliyefanikiwa ni neno la msingi sana, linaweza likamtoa mtu kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Yeah.
Sasa wewe fikra zako na mipango yako na matamanio yako, unawawazia nini waimbaji hawa ambao wako chini na bado wanahitaji msaada?
Kama nilivyosema mara ya kwanza, kama una kitu cha Mungu ndani yako hupaswi kukata tamaa kwa namna yoyote ile ambayo utakutana nayo kwenye maisha. Cha msingi ni kukaza, kaza bidii, kaza juhudi zako, tafuta Mungu sana, pia tafuta watu ambao wamefanikiwa. Mimi napatikana, watu wengi sana wananitafuta, wengine wananiuliza mambo ambayo ninaweza kuwashauri, wanaomba msaada pale ambapo nina uwezo, ninawasaidia kwa namna moja au nyingine. Napatikana.
Ni wakati huo hapo hapo.
Na hata waimbaji wengine pia ninaamini wanapatikana. Sema tu unakuta watu wanakuwa na mambo mengi. Inawezekana umempigia wakati ambao amebanwa mahali fulani, lakini ukiendelea kumtafuta utampata tu. Usipige simu mara moja na ukakata tamaa, hapana. Inabidi ukaze, kaza. Mimi napatikana na wengi sana wamenipata.
Hapo hapo wakati unaendelea kupatikana hapo, naomba tumalizie hapo hapo kwa huduma na kwa mambo mengine yoyote pia, kwa sababu wewe ni unafanya huduma, mtu anaweza kaa na kuhitaji kwenye tamasha, kwenye kitu fulani. Mtu malizie hapo hapo, mtu anakupataje?
Mimi napatikana kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0719926175, 0719926175. Pia ukinikosa kwenye simu yangu unaweza kunipata Facebook, napatikana kama Atosha Kissava, Instagram, Twitter, YouTube, kote huko unaweza kunipata.
Kwa hiyo sitaki kukuuliza muziki wa injili umeanza lini, lakini nataka kujua tu tangu umeanza muziki wa injili hadi sasa hivi unavyoendelea kuufanya, ni kitu gani ambacho unaona kabisa kwamba huu muziki wa injili huu umenisaidia kitu fulani, ama ni mafanikio gani ambayo umeyapata katika muziki huu ambao unaendelea kuufanya?
Kwa kweli kwanza mimi ninashukuru sana Mungu kwa kuweka kitu ndani yangu, na baada ya kuanza kuimba, yani nimehisi kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vimejaa sana, yani ile ninapokuwa ninawapatia watu, kama mtu akiwa mjamzito baada ya kujifungua, yani unakuwa unasikia kuna vitu fulani unapata relief.
Wanawake wanajua, sisi wanaume.
Yani kama kweli una kitu ndani yako Mungu amekiweka, kama hujaanza kukitumia, ni kama vile mama aliye mjamzito. Unahitaji kuvitoa vile vitu kwa ajili ya watu. Baada ya kuanza kujitoa, kuvitoa,
Yes.
Ninashukuru Mungu kwa sababu nyimbo zangu zimekuwa zinawahudumia watu, zinagusa maisha ya watu. Hata kama ule wimbo wa Yesu Nainua Macho Yangu ambao ndio ulikuwa wimbo wangu wa kwanza kabisa, umegusa watu wengi sana, mpaka leo bado watu wanabarikiwa, wanaguswa nao. Ukitaka kuimba wimbo wa kila mtu anasema umwema, nao umekuwa baraka. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu watu wanahudumiwa na nyimbo zangu. Hilo kwangu mimi ndilo fanikio la kwanza. Kuona kile ninachokifanya kinagusa maisha ya watu, kinahudumia watu. Napata simu nyingi sana, message nyingi kwamba watu wengine wanapona, wengine wanafunguliwa, wengine wanaamua kuokoka kumfuata Yesu kupitia nyimbo zangu. Hilo kwangu mimi ni fanikio la kwanza. Fanikio la pili, Mungu amenikutanisha na watu wengi wakubwa sana ambao kwa kibinadamu sikutegemea kama kuna siku ningeweza kukutana nao. Kama nilikutana na mama yangu Rebecca Malope. Nilipokuwa mdogo sana nilikuwa nampenda sana yule mama. Na niliomba Mungu kwamba siku moja, Mungu naomba unisaidie nikutane na wewe. Nashangaa haikupita hata miaka mingi, Mungu akanikutanisha na watu kama ambao ni watu ambao nilikuwa nawatazama ambao wamefanikiwa katika huduma ya uimbaji. Na nimekutana na watu wengine wengi, Mungu amenipeleka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, nimekutana na watu wengi. Kwa hiyo hilo nalo ni fanikio. Mimi kwangu pesa huwaga ninasema ni matokeo ya mafanikio. Mimi najua Mungu anazo na anaweza asikupe kwa njia hii akakupa. Kwa hiyo ni mengi ambayo Mungu amenitendea kwa kweli kupitia uimbaji.
Lakini pesa nayo umepata kidogo.
Lakini kikubwa ni kuona watu wanaguswa na nyimbo zangu. Na unajua ukishafanikiwa kutoa kitu cha Mungu, ukagusa maisha ya watu, watu wanakupa, wanakubariki. Kwa hiyo hiyo ni kama matokeo.
Sawa, lakini umepata pesa.
Nimepata. Nimepata.
Acha. Naam, bwana, sasa mimi hapa kwangu naona yameisha. Mtazamaji, kama una swali lolote kuhusiana na ATOSHA Kissava, utatuandikia katika maoni yako unapotazama kipindi hiki na kwa mawasiliano ambayo yanaonekana hapo. Tutapata wakati mwingine, wakati wowote tukipata chochote cha kuongea na Atosha, au wewe ukiwa na jambo lolote la kumuuliza Atosha, sisi tutamtafuta, tutamuita, atakuja kukujibia swali lako kwa heshima yako mtazamaji na mfuatiliaji wa muziki wa Injili. Lakini kwa sasa Atosha, mimi nikupe nafasi uongee, umwambie kitu mtazamaji na yule ambaye anafuatilia muziki na mdau wa muziki wako wa Injili.
Kwanza kabisa ninakupenda. Asante sana, wewe ni ndugu yangu mpenzi wa nyimbo zangu, unaifuatilia kila kitu ninachokifanya kwa ajili ya kukijenga Injili ya Kristo. Nakupenda sana. Asante kwa support, kununua CD, kutualika kwenye mialiko. Nashukuru sana. Pia ninaendelea kukusihi kwamba endelea kufuatilia kazi zangu, endelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kunipata Facebook, Instagram, Twitter, namba yangu ya simu kama nilivyokupatia. Utaweza kujua kwamba kila kitu kinachoendelea kinafanyika lini, kama albamu inatoka lini, na kama tamasha nitafanya lini, wapi. Nakukaribisha sana. Tunaomba mnunue kazi zetu ambazo ni original.
Asante mtazamaji, nafikiri na naamini kuwa kama nilivyobarikiwa mimi hii leo na ATOSHA Kissava, na wewe pia umebarikiwa popote pale ulipo ambapo unaendelea kututazama. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada, ni kushukuru sana kwa kunifuatilia. Asante sana kwa kuchagua kipindi hiki, lakini pia shukrani za pekee kwa ATOSHA Kissava kwa muda wake ambao ameuchukua hata tuko na yeye mahali hapa. Atosha, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana, wakati mwingine wowote tutakapokuhitaji, tafadhali karibu, Karibu sana.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Lakini pia ni washukuru ndugu zetu wa Rustic, mabingwa hawa wa vifaa vya ujenzi ambao wanapatikana Sinza Mori, ambapo hii leo tumefanya kipindi hiki na kukuletea wewe kwa utulivu na umahiri na ubora wa hali ya juu sana. Shukrani sana ziwaendee. Mimi sina cha ziada, naitwa Yona David, endelea kutufuatilia.